Mheshimiwa Mwenyekiti, nijielekeze katika swala la afya. Ninatambua serikali mnajituma na mnafanya kazi katika kuhakikisha mnaboresha vituo vya afya na kutuletea wauguzi. Na niwashukuru kwamba Kigoma mwaka jana tuliomba, mmetuletea Kigoma nzima watumishi 402, lakini kiukweli bado changamoto ni kubwa. Maeneo mengi ukienda hospitali za Kigoma na hata maeneo mengine ya Tanzania bado hatuna wauguzi wa kutosha. Sasa leo mpaka kufikia Novemba 2018 Kigoma tulikuwa na wafanyakazi 2400. Kiukweli Mheshimiwa Mwenyekiti, bado ni idadi ndogo ya wafanyakazi ukizingatia Kigoma tuko zaidi ya watu milioni 2, lakini Kigoma ni mkoa ambao tuko mpakani, tunahudumia mpaka wakimbizi kutoka Kongo na Burundi. Kwa hiyo mimi niombe sana serikali pamoja na jitihada ambazo mnafanya, lakini mtuangalie kwa jicho la pili, mtuongezee wauguzi. Lakini hapo hapo katika afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, Kigoma tuna hospitali hii ya mkoa ambayo inaitwa Maweni. Mpaka sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna vifaa kama CT scan na x-ray mashine za kutosha. Sasa inakuwa inasababisha usumbufu mkubwa sana kwa wananchi, kwamba watu wanakwenda kutibiwa pale, wanahitaji huduma hii ya CT scan, wanaambiwa au wanapewa rufaa kwenda Mwanza, Bugando au kwenda Muhimbili. Kulingana na hali ya maisha ilivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio watu wote wataweza kwenda Muhimbili kwa wakati au Bugando kwa wakati. Sasa kama tunataka kuwasaidia wananchi ili tupunguze vifo, niombe sana serikali muweze kutusaidia vifaa hivi vya CT scan. Lakini bado niko katika hospitali ya mkoa. Hospitali hii kama nilivyosema inahudumia watu wengi sana. Lakini mpaka sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna maspecialisti wa kutosha. Tuna specialisti mmoja wa kina mama, lakini tuna specialisti mmoja wa watoto. Kuna magonjwa mengine kama haya ya kisukari hatuna maspecialisti. Niombe sana serikali mtusaidie hospitali hii tuweze kupata maspecialisti wa kutosha. Mtakuwa mmetusaidia watu wa Kigoma, lakini na maeneo mengine Tanzania ambayo hakuna maspecialisti katika hospitali zao muweze kuwasaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nigusie tena swala la miundombinu hospitalini lakini pia mashuleni. Sote tunajua kwamba walimu na madaktari ni watu muhimu sana na wauguzi katika maisha yetu. Lakini watu hawa wamekuwa wakiishi maisha magumu kwa maana ya kwamba hata nyumba za kukaa bora hawana. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara muweze kuangalia hilo, muwajengee nyumba wauguzi, muwajengee nyumba walimu na wao waweze kukaa katika mazingira ambayo ni bora. Lakini kuna swala hili la maboma. Kuna majengo ambayo wananchi wamejitoa, na niseme tu kwamba wananchi wanaunga mkono serikali kwa kufanya vitu mbalimbali kama ujenzi wa zahanati, kwa kujenga mashule na hosteli za wanafunzi, lakini inafika muda na wao wanakwama. Niombe sana serikali muwasaidie wananchi muweze kumalizia haya majengo ambayo yameishia kwenye lenta. Mfano tu katika mkoa wangu wa Kigoma, awamu ya 4 rais aliyepita aliahidi kujenga hospitali katika eneo la Nyarubanda na Mahembe, na wananchi waliitikia wakaanza kujenga, lakini sasa imesimama na hakuna mwendelezo wowote. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali muwasaidie watu hawa waweze kumalizia haya majengo.